Akuja aseme atafanya aje. Karibu bwana IG.
Asante sana. Asante sana waziri wetu, Waziri Kipchumba Murkomen, gavana wetu wa jimbo hili la Nakuru, viongozi wote wale wako hapa, the MCAs wale wako hapa, viongozi wote wa kisiasa, spika wetu wa jimbo hili ya Nakuru, viongozi wa serikali ya juu na viongozi wa serikali ya county, viongozi wote ya kijamii ambao muko hapa, maafisa ya serikali wale muko hapa pia, the Regional Security Committee ikiongozwa na Regional Commissioner wetu, the County Security Committee, the Sub-County Security Committee na wananchi wote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi yangu ni kidogo sana, maana katika mafunzo yangu ya kazi ya polisi, wakati mkubwa wangu ameongea kazi imemalizika, si ni kweli? Lakini maana amenialika niseme jambo moja mbili, siwezi nikakosa kusema na wewe, tuko pamoja. Na ile mimi nitaanza naye ni ya security, sio? Security ni jambo ya maana sana kwetu sisi wote, sio? Kama wananchi, kama wakaaji wa sehemu hii, wakaaji wa Naivasha, Nakuru kwa ujumla, security ni jambo ya maana sana, sio? Maana bila kuwa na security tuko na shida, sio? Lakini security ni kitu ile tunasema is a shared responsibility. Sisi polisi tunafanya yetu, wananchi pia wanafanya yao, nyumba kumi, wazee wale wa nyumba kumi na wale wengine wote tunaungana pamoja na pamoja na community, halafu jamii yetu inakaa mzuri, si ni kweli? Kwa hivyo mimi yangu kama Inspector General wa polisi, na kwa majina mimi naitwa Douglas Kanja, na hata mimi si mgeni sana na area hii, tuko pamoja, naelewa sana. Kwa hivyo mimi ile kitu nasema kama Inspector General wa polisi, mimi nawasihi na mimi nawauliza mzidi kudumisha amani, maana amani ni nguzo ya muhimu sana kwetu kama binadamu, si ni kweli? Hakuna kabila hiyo, hakuna kabila hiyo, hakuna kabila hiyo, sisi wote ni wananchi wa Kenya, sio? Na mahali wewe uko hapo ndio kwako nyumbani, si ni kweli? Jirani yako huyo ndio ndugu yako, si ni kweli? Regardless ni ya kabila gani, ni ya kabila gani. Hiyo ni kitu ya maana sana, na mimi nawauliza hata kwa saa hizi wakati tunaenda kwa mambo ile ingine ile kwa mbele mpaka 2027, mkumbuke hiyo ni jambo ya maana sana. Msikubali watu kuwaletea fujo ya kutegana. Hiyo tuko pamoja. Na mimi nasema namna hiyo kama Inspector General wa Police ambao kazi yangu ile mimi nimepewa na rais wangu Mheshimiwa Dr. William Samoei Arap Ruto ni kuona ya kwamba wananchi wa Kenya wako na kitu inaitangwa amani na security. Si ni kweli? Hiyo vitu gapi? Mbili. Hiyo ndio wajibu yangu na ndio wajibu ya katiba yetu vile imesema kazi yake Inspector General, na ndio sababu mimi nawakumbusha hiyo. Na niko na raha sana nikiona viongozi wenu wote muko hapa na muko pamoja na mkikaa namna hiyo mambo inakuwa ni sawa. Ile kitu kingine ningetaka kusema hapa ni kwamba hakuna mtu yoyote yule ako juu ya sheria ama namna gani? Our constitution is supreme. Na hakuna ule mtu ambao ako above that law, si ni kweli? Kwa hivyo mtu yoyote ambao atatenda kinyume na sheria ako na shida na Inspector General, si ni kweli? Na maafisa yangu yote yako na shida naye. Hiyo tuko pamoja. Kwa hivyo mimi nawasihi nyinyi wote tukae kwa mujibu wa sheria, na mimi pia nitafanya kazi yangu kwa mujibu ya sheria. Na nikisema mimi nasema maofisa wote wa polisi. Tumetajiwa na tumetoka pale, tumeona mahali mumetoa shamba, mahali polisi itajengwa, si ndio? Na waziri wetu amekumbusha hiyo. Kwa hivyo sisi tukirudi Nairobi ni kuona ya kwamba vile president alisema police station ijengwe, police station ijengwe, sio? Nimefurahia kusikia hapa kuna vijana wengi ambao saa hizi wako kwa mafunzo kule Kiganjo, GSU, APTC. Hiyo ni mzuri sana, ndio tuweze kupata maofisa ya kutosha kwa hiyo station yenu, si ni kweli? Sisi kwa ofisi yangu, mahali mimi nakaa, mahali waziri anakaa, tutaendelea kusupport the security agencies wale wako hapa, ndio waendelee kuwafanyia kazi kulingana na vile inatakikana, si kweli? Na mimi bila kuongeza maneno mengine, mimi nasema asanteni sana na Mungu awalinde na muwe na jioni njema. Asante sana. Asante. Thank you very much.
Nilisikia, thank you very much IG. Pigieni IG makofi. Nilisikia kwamba Vijana wakati ilisemekana mambo ya uwanja, vijana wakapiga makofi kabisa. Hakuna uwanja huku? Hakuna kabisa. So tumekubaliana wacha tutafute one Kadhariki yako hapa. Yeye ndio alikuwa ameomba. Yeah? So tafuta basi, si wewe ulikuwa councillor, tafuta one of the public lands hapa yenye inaweza fanywa ikuwe uwanja. Mimi nitarudi nitamwambia Sports Kenya, ile CEO wa Sports Kenya na waziri wa sports, tutafutie pesa kidogo tutengeneze uwanja mzuri, hata kama sio kubwa, ni uwanja mzuri yenye itasaidia watu wapate recreational time. Hii group ni kubwa sana, si namna hiyo? Vijana wetu lazima kuwa na place yenye wanakuwa na public training. So I will go with that message so that His Excellency atutafutie pesa kidogo through Sports Kenya na wafanye kazi na county government ikiongozwa na governor wetu hapa, watafute the right property yenye tunaweza kujenga mambo haya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nikirudi niambie nini rais? Nimwambie nini rais? Ya ukweli, ya ukweli? Ni kama sio nyinyi wote. Nimwambie nini rais? Hebu nione.